Tukisikia taarifa mbaya kuhusu wachungaji zetu, kuhusu waimbaji wa injili tunaowapenda, kuhusu wapenzi wetu, huwa tunakimbia kuanza kuwatukana wale watu ambao wametoa hizo taarifa. Lakini kibibilia ni tunakosea kabisa kabisa 100%. Hii video nilitengeneza zamani, nilikuwa nayo, but I said this, nitaitengeneza upya na kuipost upya, sababu naona kama ni video nzuri, alafu inaweza kumsaidia mtu hata huko mbeleni kukutana na changamoto kama hizo. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike pale ambapo labda mchungaji wako au kiongozi wako au mwalimu wako kanisani ametolewa taarifa mbaya, labda amekuwa na binti au labda ni mbakaji au labda wanasema ni mwizi au labda wanasema ni muongo au ni mtu ambaye hawathamini wa kwao? Nini ambacho kinatakiwa cha kwanza kutokea? Cha kwanza kabisa ni kwa kumuuliza Mungu. Mara nyingi sana taarifa kama hizo zikitokea, watu huwa tunachukulia mambo mikononi, lakini si kweli. Unatakiwa umuulize Mungu. Biblia inasema kwamba niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Na hata kusoma kwenye hiyo ni Isaya 45 mstari wa 10 na 11 inasema niulizeni mimi juu ya habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo muulize Mungu, Mungu, je, hili jambo ni la ukweli au hili jambo ni la uongo? Lakini tusiende moja kwa moja kwenye conclusion. Tunaona kwenye Hesabu 12 kilichowaponza Miriam na Haruni baada ya kuona Musa ameoa ile mwanamke. Wakasema kwamba je, Mungu angeweza kusema kweli na Musa? Asingeweza. Na wakati kweli Mungu alikuwa amesema na Musa. Nini ambacho kilifuata baada ya pale? Mungu aliwaadhibu Miriam na Haruni kwa kile ambacho kwa kimetokea. Haruni alipigwa na ukoma pale pale. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa sasa hapa kifanyike, kama nilivyosema, ni kwamba muulize Mungu kwamba Mungu, hiki kinachosema ni cha ukweli au hiki ni cha uongo? Na kama ni cha ukweli, nini ambacho kinatakiwa tufanye kama kanisa? Na kama ni cha uongo, nini ambacho tunatakiwa tufanye kama kanisa? Je, tunatakiwa tujitetee au je, tunatakiwa tunyamaze kimya? Naelewa? Lakini wengi tunaenda, wewe ni mwongo, tunamjua pasta wetu hawezi kufanya hivyo, tunaanza hadi kutukana matusi, wakati Biblia inasema kwamba wasiwe watu wa matukano, ukisoma kwenye Tito wa 3 mstari wa 2. Kwa hiyo na tunapoanza kutukana matusi ni kama vile tunachochea ugomvi. Biblia inasema moto ukikosa kuni huzimika, na bila mchongezi fitina ukoma. Tunapoanza kuchongea, wewe ni mwongo, wewe ni mshenzi, sijui kwa nini umemsema hivi pasta wetu, sijui nini, tunamkosanisha pasta na yule mtu. Hata kama pasta alikuwa anaona kuna nafasi ya kusolve tatizo kati yake na huyo mtu, hakuna nafasi, kwa sababu sisi ambao ni kama ni backup ya pasta au backup ya yule mtu tunachochea kuni kwenye moto ambao ulitakiwa uzimike. Ni kama vile nyumba inaungua alafu tunaongeza mambo. Kwa kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kwa kumuuliza Mungu. Mungu akisema ndio, akisema hapana. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa kufanya ni kwa kuanza kumuombea. Unaelewa? Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kupona. Unaelewa? Ukisoma kwenye waraka ya Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, I can say just like that. Kwa hiyo ni hivyo. Kama umeona hivyo, kwa kuanza kumwombea pasta, anza kumwombea pasta wako amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kusikia taarifa mbaya, unaelewa? Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia mambo mabaya kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama umesikia taarifa mbaya, basi inabidi uanze kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba umpe pasta wetu amani ya moyo, naomba umpe pasta wetu kulikubali hili. Kama ni la uongo, basi Mungu naomba umpe pasta wetu kusahau na roho ya msamaha, kwa sababu yeye peke yake hawezi bila wewe. Kwa hiyo Mungu mpe moyo huo, kwa sababu ile inasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Mithali 13 mstari wa 12. Kwa hiyo hata kama pasta alitarajia mazuri, yale mazuri yamekawia, yamekuja mabaya, lazima moyo wa pasta utaumia, kwamba alitegemea labda watu mngesapoti huduma yake, lakini ndio kwanza mnaanza kuponda huduma yake. Kwa hiyo lazima pasta atakasirika na kusema kwamba labda moyo wake utashuka chini. Kwa hiyo kama kanisa tunapaswa tuinuke na kuanza kuomba kwamba Mungu, naomba umsaidie pasta wetu, Mungu naomba umtie nguvu huyu pasta. Kama haya ni mambo ya uongo pia Mungu ya ukweli, Mungu pia naomba umsamehe. Kwa sababu kipindi ambacho Daudi alikuwa amelala na Bathsheba, kama watoto wangeanza kusema oh, unamsingizia mfalme hawezi kufanya hivi. Nafikiri pia hata Nathan kwenda kumwambia ingekuwa ni ngumu, lakini watu walijua kwamba kuna jambo limetokea la mfalme, lakini inabidi liishe kama hivyo ambavyo lilikuwa limeishia. Watu ambao walikuwa pale kwenye kasri hawakusema chochote. Kwa na sisi tunapaswa tuwe hivyo hivyo kwamba tuwe tunamwombea huyo pasta akubali kutubu, akubali kusema kwamba alikosea, unaona, au labda akubali kusema Mungu, naomba unipe amani ya moyo juu ya jambo hili na juu Ya hiki kinachokiendelea. Lakini kitu cha tatu ambacho kinatakiwa kifanyike pale ambapo pasta anakuwa amepata matatizo au kanisa limepata matatizo kutokana na taarifa mbaya au jambo baya ambalo limetokea kanisani, kitu cha tatu ni kuwa watulivu au kuwa kimya. Biblia inasema kusoma kwenye Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ulimi wa mtu yeyote unaweza kuwasha moto au pia unaweza kuzima moto. Kwa hiyo kama kanisa, sio muda wa kuanza kuropoka ropoka au kusema sijui nini, sijui nini au nini, au kutafuta mpasuko au mgawanyiko. Ni muda wa kunyamaza kimya. Unaona, wana wa Israeli walipomwona Musa ameoa yule mwanamke hawakusema chochote, lakini Haruni na huyu walipoanza kuhoji walipata matatizo. Kwa hiyo sisi kama kanisa inabidi tujifunze kunyamaza kimya kabisa, hata kama yanaongelewa ni magumu kiasi gani. Sisi sio watu ambao tunaweza kujipigania, lakini Mungu ndiye anaweza kupigania kanisa lake. Mungu ndiye anayeweza kusimamia watu wake. Mungu ndiye anaweza kusimamia mtu wake. Huna nafasi ya kukaa kwanza kudefend watu, kwa sababu kwenye kudefend watu wewe unaweza ukakosea. Unaweza kumtetea mtu, mimi namjua tu nini, utakosea. Naelewa, utakosea na utamkosea Mungu. Unaona? Na unaweza ukaongea na yale ambayo yalikuwa hayahitajiki kuongelewa. Lakini ukimya ni dawa tosha. Ukimya, Mungu ndiye anaweza kumjibu mtu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kisasi ni juu yangu. Kama umemsingizia huyo mchungaji wako, basi Mungu ndiye anaweza kulipa kisasi. Naelewa, Mungu ndiye anaweza kupigania na kulipa kisasi.